Baba, wacha niseme sisi tumeshukuru sana. Nyoka aliingia nyumba ya baba, nyoka aliingia nyumba ya baba, na nyoka hakuingia mpaka sitting room. Nyoka tuligonga, kamanda akagonga kichwa, viongozi wengine wakagonga mkia, na tukamaliza nyoka. Sasa hatutakubali tena sisi watu wa Nairobi kugawanywa tena. Mimi niliwaambia kitu moja, siasa ya Kibra ndio mwelekeo wa siasa ambayo itakuja ya miaka 50 ya Kenya ama 100. Siasa ya Kibra ilikuwa ya kuunganisha Wakenya wote vile Baba na Uhuru wameunganisha Wakenya. Mimi baba, leo nimetoka Nyandarua, tumekuwa na hii timu yangu ya Kieleweke, tumetoka Nyandarua na wanakuhitaji huko Nyandarua. Baba, wanakuhitaji, Kenya yote inakuhitaji. Hata Central saa hii wanasema ni handshake. Sisi watu wa Nairobi ni lazima ni handshake Nairobi na Kenya mzima. Tumeelewana? Watu wa Nairobi, Bwana Ruto, Deputy President, wewe sikia vizuri. Ulisema kamanda ni mzee, kuja tuonane na wewe, nione kama utarukaruka na kama kamanda ama wewe ndio mzee. Wewe ndio utaenda nyumbani, hapana Maina Kamanda. Na sisi tumesema hivi, hatutagawanywa tena. Na wewe Ruto, tutakusafisha Nairobi na wakora yako wote. Ni kweli ama si kweli? Alituletea watu bandia wa kuharibu Nairobi yetu, na ni lazima tutajikoboa mpaka Nairobi iwe vile ilikuwa huko. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nione kwa mkono. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Kamanda.